Naitwa Salim Basha, kwa jina la sanaa naitwa Rupia Boy. Haya, mkasa niliopitia ni mzito sana ndugu yangu. Nilipitia mkasa ambao nilidanganywa yani, kwa sababu nilikuwa nahitaji mafanikio haraka haraka, nikajikuta naingia pasipo kujua. Kwa hiyo nijikuta nazikwa kwenye jeneza ndani ya siku, nitakuwa nizikwa ndani ya siku mbili, lakini ikawa ni siku ya kwanza kabla piga timia, nikaja nikafukuliwa na marafiki zangu. Nilikuwa studio moja hivi ambayo ilikuwa na session ya kurekodi nyimbo yangu. Hasa katika stories hapa na pale bana, kuna jamaa alisema kwamba nyinyi vijana, nyinyi mnaochipukia au underground huwa mnapitia changamoto kubwa sana yani, na ili mfanikiwe lazima mtumie plan B. Kwa hiyo kaambia plan gani brother? Akaniambia kwamba unaona kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Rayvanny, wale kuna mtu niliwakutanisha naye. Huyo mtu kukutanishwa naye huyo anakuombea, anakufanyia kila kitu na unakuwa ukitoa nyimbo tu, yeye ukitoa nyimbo yote ile lazima utende, lazima uende. Hasa unavyojua sisi vijana tunahitaji mafanikio haraka haraka. Unanielewa? Kwa hiyo ikabidi dakika baadaye baadaye, dakika za mwisho nimfuate jamaa mwenyewe private. Nikamwambia sasa mwanangu tunafanyaje? Saidie namba ya jamaa kwa sababu na mimi naachia nyimbo, nataka nyimbo yangu zikutoa nyimbo naachia iende. Akaniambia basi poa nakuachia. Kwa hiyo ndo akanipatia ile namba yule jamaa. Yule jamaa alikuwa anajiita Sanga na kitu kama hiko. Nikampigia simu. Akaniambia tukutane si hapa Sinza hapa. Sinza ni kama kwa Remi hivi kuna sehemu fulani ya kula pale, tukakutana pale. Tukaongea, akaniambia tatizo lako dogo hilo, ukitaka kuwa msanii lazima nikufanikishe uwe mkubwa, kwa sababu nimesaidia wasanii wengi kama nilikuwa kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba, wasanii wengi alafu wakubwa ni moja. Kwa hiyo sasa ukisikia wasanii wakubwa umeshasaidiwa. Alafu mimi ni mdogo, mimi ndani nikatae kwa mfano, naanzaje kukataa?